Hapa Azam Complex, Young African dhidi ya Housing zimetamatika na Young African kutoka na ushindi wa bao 5-1. Amejirudia yale ambayo mlifunga mtani wenu, basi leo tena mmekuja kuandika historia ile ile. Kwanza Last Born, kwako ulikuwa mchezo wa aina gani na matokeo haya yanapeleka salamu kwa wapinzani kwamba mmerudi katika ligi?
Ulikuwa ni mchezo mzuri uki plus kwamba Yanga tujacheza muda mrefu. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii ukianza kuangalia watu wa post zao zile, watu ni kama wameitamani sana Yanga. Msemaji wetu Ally Kamwe alisema hii Red Eyes ipo kwa sababu Yanga haijacheza. Leo tumekuja kwenye Red Eyes zetu, tumekuja kabisa, mechi ikiwa inaanza macho tunasikia kama yana mchanga, lakini mechi imeisha. Tuko na amani. The Bull Striker Clement Francis Mzize pale ndo ana Red Eyes, anafunga magoli ya design ile. Yaani mtu anauma macho magoli alioni, hajui kipa amejiposition vipi na anafunga magoli vile. Amefunga leo hat-trick akiwa na macho yake mabovu hayo. Unaanza kujiuliza huyu Clement aliyezaliwa ni amezaliwa upya kwa vision nyingine au la? Ni mwendelezo tu wa ubora wa Young Africans. Matokeo tuliyopata leo, unaweza kusema labda Yanga wa deserve kushinda matano dhidi ya watoto, wa deserve kwenda mbele. Lakini kuna baadhi ya timu ni kubwa kubwa zenye heavyweight na bado wameweza kufungwa magoli matano na Yanga. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kile kitu ambacho walikuwa wanakifanya Young Africans. Hata leo kama ulikuwepo kiwanjani kwenye dakika ya 85 kuelekea ya 90, ni kama watu walikuwa hawana furaha. Sio kwamba hawajashinda au sio kwamba matokeo hayako upande wao, ila wameshazoea. Yani Young Africans tushazoea ile hali ya magoli matano. Pengine ingekuwa ni timu nyingine hata hapa hapa Dar es Salaam tu, Azam, Simba, KMC na timu nyingine za mikoani zingepata ushindi wa magoli matano. Hapa nje ya uwanja ungeona vigomo, ungeona watu wanacheza, lakini kwa sababu Young Africans tushazoea ushindi wa magoli matano, imekuwa ni jadi yetu. Sasa umeona watu wametoka, wamefurahi, wanaenda majumbani kwao. Ni vitu ambavyo tushavizoea, ni mwendelezo wa mambo ambayo tulikuwa tunayafanya. Kilio chenu muda mrefu, raundi ya kwanza kwenye zile mechi za mwanzoni pale, kila mic nilikuwa nikiekewa, Yanga ina mlaki mshambuliaji, Yanga ina mshambuliaji. Sasa Engineer Hersi amepanda ndege, ameenda kumleta mshambuliaji. Assume tu mimi niko kwenye majukwaa, taa zimezimwa uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mwamba ametoka namuona. Taa zimekuja kuwaka, nimeverify.
Gwede huyo.
Sasa huyu ni striker ambaye kwenye giza mnamuona. Uwezo wake wa kupachika magoli utakuwaje? To me kama kocha Gamondi atamwamini kuanzia kwenye mchezo unaokuja wa Kagera. Ni mshambuliaji ambaye anaenda kufungua mahesabu kwenye ligi kuu ya NBC.
Mbona unajiamini sana hivyo Lasti?
Mshambuliaji na mchezaji wa mpira wa miguu hahitaji dakika nyingi kumtambua. Movement anavyotembea, ukiangalia tu bodi yake unaona kabisa hapa mali imo au mali hamna. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye na uhakika anaenda kutofa kitu kama unavyoambiwa amezifunga timu kubwa sana kule Morocco kabla hajaja hapa Tanzania. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye na matumaini naye makubwa na anaenda kutibu ile kiu yenu ambayo mlikuwa kila siku mnauliza Yanga ina mshambuliaji, Yanga vipi wanapachika magoli viungo. Kwa hiyo huyu ni mshambuliaji ambaye tumemleta, tuna uhakika naye na anaenda kuofa kitu kuanzia mechi tu ya kwanza atawaaminiwa na mwalimu Gamondi.
Lakini Joseph Guede una imani naye sana kwa sababu hata Konkoni alipofika hapa watu walimwajia maua yake kweli kweli, bwana ana bode zuri, mwili unamruhusu, lakini hakuonesha makali yake. Leo hii surprise imeonekana hapa, mmemtambulisha huyu, lakini wewe unampa maua yake kweli kweli kwamba atafanya makubwa zaidi. Unahisi nini hasa, jeuri gani inayokupa wewe mpaka kumsifia kiasi hicho Joseph Guede?
Sio kwanza Joseph Guede, ni Joseph Guede. Yaani hiyo Guede umeita Gide, Joseph Gide.
Ni nani? Guede. Basi mimi tu niseme Joseph G.
Joseph G. Maana mwisho mtakuja kusema Joseph Gide. Ni Joseph Guede tumeifuta. Kuanzia saa hizi ukiniuliza swali ni Joseph, ukishindwa ni G, Joseph G, tunakuwa tunaelewana. Ni mshambuliaji ambaye pengine sitaki kumcompare kama zile zama za Hafiz Konkoni. Konikoni ya kupewa muda wa kutosha. Sidhani kama Konikoni anaweza kabit quality ya Joseph. Kwa kuangalia tu clip zao kwenye YouTube, Konikoni ni mshambuliaji ambaye tulikuwa tunajua ni hatari sana anapokuwa kwenye box. Lakini mshambuliaji huyu mpya na imani naye kwa sababu anaenda kukutana na ile Yanga ambaye inacheza kwa namna anavyocheza. Huyu Joseph ukiangalia baadhi ya clip zake ni mchezaji ambaye anaokota mipira nyuma, ana dribble, anaenda kufunga, tofauti na Konikoni ambaye natural position yake ni kukaa kwenye box kuwekewa mpira na kufunga. Kwa hiyo ukishapata mchezaji tu mwenye jitihada za kustruggle kutafuta magoli anafunga. That's why ndo maana Hafiz alikuwa ni mshambuliaji mzuri kuliko Clement Mzize, lakini Clement alikuwa anafunga kila siku kwa sababu Clement alikuwa anatoka kwenye box anaenda kutafuta mipira then anaelekea kwenye lango la mpinzani kwenda kuscore. Na ndo aina ya mshambuliaji ambaye tumemleta, amepevuka, ameshacheza kwenye timu kubwa, mechi kubwa za heavyweight alishazicheza. Kwa hiyo tunategemea ni mtu ambaye ataclick tofauti na Hafiz Konikoni ambaye Mara nyingi alikuwa anakaa kwenye box, na kama unavyojua Yanga ni timu ambayo inacheza na viungo wengi, inatoka kwa Max inaenda kwa Pacome, kwa Pacome imekuja kwa muda. Kwa hiyo this time at least tumepata mshambuliaji ambaye anajituma, anatoka kwenye box, anakuja kushambulia, anatoka anaenda kuzuia. Kwa hiyo ndio maana nina matumaini naye makubwa. Tusiongee sana, mechi za kwenye ligi zinakuja tarehe 2, tuko Kaitaba pale. Akipewa nafasi na kuhakikishia atafunga. Tutakuja kucheza na Dodoma Jiji hapa Chamazi, hatafunga kama ataaminiwa. Ni mshambuliaji ambaye hahitaji kelele nyingi, hahitaji kumuelezea, clip za YouTube zinaongea.
Kesho watani wenu wa jadi dhidi ya Tembo hapa hapa Azam Complex. Kiwanja hicho walikuwa hawataki kukitumia kabisa, wanasema sio chao, lakini kesho wanashuka hapa dimbani. Kwanza unaona hapa wapinzani wako Simba siku ya kesho?
Kurukaruka kwa Marage ndo kuiva kwake, wamehangaika, wameenda sijui Amani, wanataka Kirumba, wameenda wapi, wameenda wapi, lakini mwisho wa siku mkataa kwao mtumwa, dimba ni hili hili, kesho litapigwa hapa. Kama wanadhani uwanja huu una nuksi kwao, waje tuone kama hizo nuksi zitaklik au vipi, lakini to me ni watu ambao wanahangaika, wangechagua tu uwanja wa Chamazi. Mara kibao tu Simba amepata matokeo Chamazi, ni uoga wao na pressure kutoka tu kwa mashabiki, lakini kila kitu wako perfect, na kama wataamua kucheza hapa wataweka seriousness kwa jinsi nilivyoona wamesajili, wanaweza wakapata matokeo. Kwa hiyo waache kukwepa kwepa, zege alilali, wanataka kuwapeleka watoto wa watu Zanzibar, sijui watawalipia cost of transport. Kama wana hela kuwalipia boti kwenda na kurudi, kuweka kwenye logistics za safari, kuweka kwenye hoteli, kuwapeleka Amaan Complex, kuwarudisha, hata kama watawafunga wafanye hivyo, lakini kama hawawezi waje Chamazi kipigwe, tuone nani bora, nani anaenda hatua inayofuata. Na nimeona jana kwenye posti yao ya klabu yao, kwenye peji ya Simba wamesaliti amri, walishaweka kiwanja ni Chamazi. Kwa hiyo kesho tegemea kuwaona hapa, na when it comes Simba anakuja kucheza Chamazi, lolote linatokea. Kwa hiyo usiwa guarantee kwamba wakicheza na Tembo, Tembo ni kiwango kidogo, wao ni heavyweight watashinda. Tembo anakuja kucheza Chamazi na Simba ambaye hawezi kufurukuta kwenye kiwanja cha Chamazi. Kwa hiyo at least ngoja tuone kesho tutapata vya kuongea vingi zaidi.
Kwa hiyo lolote litakuta hiyo
Lolote litawakuta. Story ya Simba na Chamazi hata wewe unaijua, hata CEO anaijua, hata mashabiki wao wanaijua. That's why walikuwa wanasikilizia uwanja ni upi. Lakini kwa sisi ambao tunaelewa kanuni za ligi na sheria, tulikuwa tunajua tu hawa wanahangaika, ni marage yanataka kuiva, kwa hiyo kurukaruka ni lazima. Kwa hiyo acha tuone kesho itakuwaje.
Lakini wanalalamika kwamba uwanja wa Chamazi mnauchezea sana Yanga.
Uwanja ni wa Azam tunaochezeaje? Tumekuja leo unaona mechi karibu dakika ya 4 mpaka ya 5. Watu ndio wamewasha taa zao za matangazo. Unasemaje uwanja Yanga tunauchezea? Mechi tu imeisha, umeona tunaanza kufukuzwa kwenye kiwanja chao. Kwenye kiwanja chao ni Azam. Sisi tukija hapa tunacheza kwa dakika zetu wanazotupa, wanatuwashia taa mechi ikiisha. Ndo kama sasa hivi unaona kule wamezima.
Yaani inamaanisha imani za kishirikina.
Wao ndo wanaweza wakawa wanajua, lakini sisi Yanga tuna imani za kishirikina. Brother, ukija kwenye mechi za Azam tunafanyaga mahojiano mpaka tunaondoka, taa zijazimwa. Sio kwamba Yanga wamezima taa wale, wenye uwanja wamezima. Kwa hiyo Simba kama wanachezewa watakuwa wanachezewa na Azam, sio na Yanga Afrika. Yanga Afrika tumeazimwa, kama unavyojua nguo ya kuazima haistiri mwili. Ndio tumeazimwa kiwanja, mechi imeisha, tunaondoka. Sasa tunawaloga na nini?
Sasa kwa nini kila wakicheza hapa hawapati matokeo wanayotaka? Kwa nini unaona unavyodhani?
Kwa nini? Swali lako naweza nikalijibu, hawana quality ya kushinda hizo mechi wanazozicheza hapa, hawana wachezaji wa kushinda mechi wanazozicheza hapa. Lakini ukileta imani za kishirikina, sidhani kama inaweza ikawa ina make sense. Ni wanashindwa kukitumia kiwanja, that's why matokeo yanakuwa sio upande wao. Lakini imani za kishirikina ni mbaazi kukosa maua usingizia jua, ndugu yangu.
Wanalalamika namna ya utambulisho wenu wa wachezaji wenu, wanasema mnamtambulisha wachezaji kizamani sana.
Wao yupi wamemtambulisha kimodern? Tuseme kweli, yes, Simba hapa wametambulisha kimodern. Mfano mshambuliaji tuliomtambulisha leo, niko jukwani, taa zimezimwa, nimeshamuona. Akija kiwanjani kwenye zile mechi za saa 10, kwenye hizi mechi ambazo taa zinawaka itakuwaje? Sasa wao waendelee kudoubt kwa nini mshambuliaji anatambulishwa kwenye giza. Wasikae wakajiuliza kwa nini hawataki kucheza Chamazi. Hicho hicho kiwanja ambacho hawataki kucheza mchana kweupe saa 10 na saa 1 taa zikiwa zinawaka, ndio hicho hicho kiwanja Yanga Afrika tumemtambulisha striker kwenye giza. Sasa wewe make comparison ya fujo uniambie nani mwenye shida. Wao waendelee ku make sense kwenye vitu vyetu, vitu vyao waendelee kuviacha shallow. Kuna mashabiki wa Simba wako dilema. Asubuhi nilikuwa naongea na mzee wa Saluti, ananiambia mechi ya kesho tujui tunacheza wapi. Kwa hiyo ukishaona sasa shabiki wa timu hajui timu yake inaenda kucheza uwanja gani, bado masaa 24 mechi kwenda kuchezwa, ujue inaua. Lakini kwa hiyo wao wahangaike, waendelee kudili na mambo ya Yanga Afrika. Sisi tupo tunaendelea kuwaumiza. Unaweza ukajiuliza mbona Yanga wamewafunga Housing magoli 5? Hayo magoli 5 wewe hujafungwa. Kwa hiyo waacha waendelee kuhangaika na mambo yetu. Sisi kama Yanga tumeamua kuchukua mambo yetu kwenda nayo, kuacha kufocus na ya kwao. Wao waendelee kufocus na ya kwetu, ndugu yangu.
Wanalalamika ratiba.